Namshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu mwingine tena ametupatia wa kuweza kusikia sauti yake kupitia neno la Mungu. Na siku ya leo tutakuwa na somo linalosema nguvu iliyopo katika maelekezo ya Mungu. Andiko litakalotuongoza ni kutoka kitabu cha Musa cha Mwanzo sura ile ya pili mstari ule wa 16 na 17 sambamba na Mathayo sura ya 4 mstari ule wa 4. Tasoma kama ilivyoandikwa. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Mathayo 4:4. Mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Na Mungu alibariki neno lake. Tunaweza kukaa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Katika mistari ambayo tumeisoma kwenye Mwanzo 2:16-17 tunaona baada ya Mungu kukamilisha uumbaji wa mbingu na nchi na kukamilisha uumbaji wa mwanadamu na kumweka katika bustani nzuri ya Edeni, tunaona Mungu akimpatia maelekezo mwanadamu, akimpatia neno lake. Na alifanya hivyo kama ambavyo tumeona kwenye Mathayo 4:4 kwamba maisha ya mwanadamu pasipo neno la Mungu hayawezi yakafanikiwa. Na kipindi tulicho nacho ni kipindi ambacho neno la Mungu la kweli linapuuzwa. Neno la Mungu la kweli linadharauliwa. Wanadamu hawaoni umuhimu wa neno la Mungu, kama ambavyo tunaona Adam na mkewe Hawa, ambavyo pia baada ya kupewa maagizo haya au maelekezo haya na Mungu, ukiendelea kwenye ile sura ya 3 utagundua kwamba waliyapuuza, hawakuyajali, hawakujali lile neno ambalo Mungu alikuwa amewaagiza. Hawakujali yale maelekezo ambayo Mungu alikuwa amewapatia. Na Kipindi tulicho nacho pia kuna roho ya kutokujali neno la Mungu. Ile roho iliyowasababisha Adam na Hawa wapuuzie neno la Mungu au watilie shaka neno la Mungu, hiyo roho inaendelea kutenda kazi hata leo. Ndio maana ukisoma kwenye Waebrania sura ile ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4 tunasoma hivi: kwa hiyo imetupasa kuyaangalia zaidi hayo yaliyosikiwa, tusije tukayakosa. Kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara, na kila kosa na uasi ulipata ujira wa haki, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia. Mungu naye akishuhudu pamoja nao kwa ishara na ajabu na nguvu za namna nyingi, na kwa magawanyo ya Roho Mtakatifu kama alivyopenda mwenyewe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mwandishi kwa Waebrania anawakumbusha Waebrania pale wanapoacha kujali neno la Mungu, na anasema watawezaje kupona kwa kutokujali neno la Mungu, kwa kulitilia shaka neno la Mungu, kwa kulipuuza neno la Mungu. Na anaendelea kusema tofauti ya neno la Mungu ni kwamba wakati wote neno la Mungu linaambatana na miujiza na ishara. Nimetumia muda mwingi sana kufundisha juu ya miujiza, na mara nyingi nimeitaja sana miujiza, na kutokana na watumishi mbalimbali wa uongo kuwa na miujiza ya udanganyifu, watu wengine wanaposikia unahubiri juu ya miujiza wanafikiri kwamba na wewe ni miongoni mwa wale ambao wanatumia udanganyifu katika miujiza. Wale wameiga, lakini Mungu yeye ndiye mtenda miujiza nambari moja. Haleluya! Shetani yeye miujiza yake ni ya kuigiza. Tunaona hata wakati Musa alipotumwa na Mungu kwenda Misri kuwaokoa watu wake, alimuuliza Mungu, inawezekanaje hawa watu kwanza Farao wakaniamini na hawa watu wakaniamini kama kweli umenituma? Lakini Mungu akamwambia kwamba atakuwa pamoja naye. Atakuwa pamoja naye kwa namna gani? Alipofika na alipomwambia Farao, Farao alitaka kwa Musa anafanya miujiza gani ya Mungu ili aweze kuamini. Na Mungu akamwambia Musa, una nini mkononi? Musa alikuwa na fimbo, na maandiko yanasema Mungu akampa maelekezo aibwage chini ile fimbo yake, na alipoibwaga chini ile fimbo yake, Maandiko yanasema ikageuka nyoka, kukatokea muujiza wa nyoka. Lakini Farao, kwa sababu na shetani anafanya miujiza, lakini yeye miujiza yake ni ya kuigiza. Yeye miujiza yake sio halisi kama ya Mungu. Akawaita waganga na wachawi wa Misri, akawaambia kuna huyu amekuja na ujumbe kwamba ametumwa na Mungu, na kuthibitisha hilo ameibwaga fimbo yake chini na imegeuka nyoka. Ninyi je, hamwezi mkafanya miujiza ya namna hiyo? Maandiko yanasema waganga na wachawi wa Misri na wao walikuwa na fimbo zao, wakazitupa chini na zenyewe zikageuka nyoka. Shetani anajaribu kuonyesha kwamba kile ambacho Mungu anaweza akakifanya na yeye anaweza akakifanya. Na hapo anataka watu wasitofautishe kati ya miujiza ya Mungu aliye hai na miujiza ya shetani. Lakini Mungu aliweza kutofautisha. Kila wakati kutakuwa na tofauti kati ya miujiza ya Mungu na miujiza ya shetani. Na kutakuwa na tofauti kati ya watumishi wa kweli wa Mungu na watumishi wa uongo, mawakala wa shetani. Na Mungu hakumwaibisha Musa. Baada ya waganga na wachawi wa Misri kutenda huo muujiza wa kutupa fimbo zao na zenyewe zikageuka nyoka, cha kushangaza yule nyoka mmoja tu wa Musa akameza wale nyoka wote wa waganga na wachawi wa Misri, kuthibitisha kwamba miujiza ya Mungu ni mikubwa kuliko miujiza ya shetani. Na tumeona kwamba Musa alienda kwa Farao akiwa na neno la Mungu baada ya kutokewa kule nyikani katika kichaka ambacho kilikuwa kinawaka moto na hakiteketei, na Mungu akampa neno la kwenda kuwaokoa watu wake kule Misri, utumwani Misri. Kwa hiyo tunaona kila wakati neno la Mungu, neno la Mungu, Injili ambayo ni uwezo wa Mungu, kila wakati inakamilishwa na miujiza. Kwa hiyo huwezi kutenganisha neno la Mungu na miujiza ya Mungu. Ni vitu ambavyo vinaenda sambamba. Neno la Mungu linatangulia na miujiza inafuatia. Maandiko yanasema kwamba hata pale alipowatuma wanafunzi wake wakaenda kote kote wakalihubiri neno. Wao wanafunzi kazi yao ilikuwa ni kulihubiri neno, ilikuwa ni kutii na kwenda. Na maandiko yanasema walipoenda wakalihubiri neno, lakini kazi ya kulithibitisha kwa miujiza na ishara haikuwa kazi yao, ilikuwa ni kazi ya Mungu. Maandiko yanasema wakaweka mikono juu ya wagonjwa na wagonjwa wakapata afya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kama manabii wa uongo wanahubiri na wameshapata nafasi, wameshakubalika kwa sababu ya miujiza, Mungu akuruhusu wale waganga na wachawi wa Misri wamshinde Musa. Miujiza ya Mungu inaendelea kufanyika hata sasa.
Na miujiza ya Mungu ni mikubwa kuliko miujiza mingine au kuliko vyanzo vingine vinavyoweza kutenda miujiza, mojawapo ikiwa ni shetani. Shetani pia anatenda miujiza. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hapo tunaona miujiza ilitokea kwa sababu tu Musa alifuata maelekezo aliyopewa na Mungu. Alipoambiwa abwage fimbo yake chini, muujiza ulitokea. Mara nyingi miujiza haitokei kwa sababu hatufuati maelekezo ya Mungu, hatumsikilizi Mungu, tunaangalia mwingine amefanyaje, tunakariri. Na maandiko yanasema mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Vile Mungu alivyomuongoza mtu mwingine na muujiza ukatokea, sivyo atakavyokuongoza wewe. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mwandishi kwa Waebrania anasema tunawezaje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, tukipuuza yale maelekezo ambayo Mungu anatupatia, maelekezo ambayo ni neno la Mungu, na hilo neno ukilitii ndilo litakaloweza kukufanya ukapokea muujiza wa Mungu kama ilivyokuwa kwa Musa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunaona tangu mwanzo Mungu alitoa maelekezo ya jinsi mwanadamu anavyoweza kuishi. Baada tu ya kumweka bustanini Edeni, tunaona Mungu alichofanya cha kwanza, anampatia maelekezo ya jinsi ya kuishi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu hiyo ilikuwa ni kazi yake. Kazi ya uumbaji ilikuwa ni kazi yake. Maandiko yanasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Lakini maandiko pia yanasema akamuumba na mwanadamu kwa mfano wake na kwa sura yake. Mwanzo 1:1 na Mwanzo 1:27. Na kwa sababu yeye ndiye ambaye ameumba, yeye alikuwa na mpango. Ndio maana akaumba mbingu na nchi, akamuumba na mwanadamu. Kwa hiyo yeye ndiye aliyekuwa anajua kuhusiana na maisha ya mwanadamu. Maandiko yanasema moja ya sifa ya Mungu, yeye anajua mwanzo, anajua na mwisho. Na kwa sababu anajua mwanzo na anajua na mwisho, yeye hutangaza mambo mwanzo hadi mwisho. Kabla hayajatokea, yeye tayari ameshajua na ameshatangaza. Ndio maana akamwagiza, maandiko yanasema akamwagiza yule mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu alikuwa anajua. Unajua sasa hivi, zamani sikuwa nasikia, ila sasa hivi inasisitizwa sana. Sijui ni kukua kwa lugha, utasikia vigezo na masharti kuzingatiwa. Kwa hiyo tunaona Mungu ndiye mwanzilishi wa vigezo na masharti. Baada ya kumuumba, kwenye ule mstari wa 15 anasema Bwana Mungu akawaweka Adam na Hawa katika bustani ya Edeni Ili waweze kuilima na kuitunza. Lakini baada tu ya kuwaweka katika bustani ya Edeni, aliwapa masharti na vigezo vya kuzingatia. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa anajua zaidi ya Adamu na Hawa. Yeye ndiye alikuwa anajua zaidi kuhusiana na bustani aliyoifanya. Kuhusiana na Adamu na Hawa, yeye alikuwa ni mfinyanzi wao, ndiye aliyewafinyanga. Na ile bustani ndiye aliyeifanya. Alitamka kutokee kitu fulani, kikatokea. Na maandiko yanasema baada ya kufanya akaona kila kitu ni chema. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu kila kitu kilikuwa ni chema, hakutaka ile kazi yake njema ambayo alikuwa ameifanya iharibiwe kwa namna yoyote ile. Ndio maana alitoa tahadhari mapema kwa Adamu na Hawa. Mungu atusaidie sana. Ni sawasawa unapoenda dukani ukanunua TV yako au ukanunua redio yako au ukanunua simu yako. Unapofungua lile boksi la simu unakutana na kikaratasi ambacho kina maelekezo ya jinsi ya kutumia simu yako. Na unapoanza tu kusoma, kabla ya kuendelea na maelekezo mengine, unaambiwa kabla hujawasha au kuanza kuitumia hiyo simu, soma kwanza maelekezo yaliyomo humu, na ndipo ukishaelewa uyafuate na uanze kuitumia hiyo simu. Kwa nini wamekuwekea hivyo? Kwa sababu unaweza ukanunua simu kwa gharama kubwa au ukanunua kitu chochote kwa gharama kubwa, alafu kakosea maelekezo, hata kabla hujaanza kuitumia ikaungua, kaunguzwa na umeme, kwa sababu umekosea labda kuunga, ukufuata maelekezo yao. Kwa hiyo Mungu pia, kama wanadamu wanaweza wakafanya hivyo kwa vitu ambavyo wamevitengeneza, na unapofuata yale maelekezo hakuna hizo changamoto, hakuna matatizo yanaweza kutokea. Je, si zaidi sana Mungu? Yesu akasema, ikiwa ninyi mlio waovu, ikiwa watu walio waovu, wengine wenye viwanda hivyo ni waovu tu, Lakini wanawapa maelekezo, wanaweka maelekezo kwenye hizo bidhaa zao ili wateja wao waweze kufaidika na hizo bidhaa ambazo wamezitengeneza. Ikiwa watu tu wanafanya hivyo, je, si zaidi sana Mungu? Na watu wengi huwa wanamlaumu. Unajua, baada ya dhambi kuingia, watu wana roho ile ya kulaumu. Watu wanamlaumu Mungu kama nilivyosema, kwa sababu yeye anajua mwanzo, anajua mwisho. Wao wanasema Mungu alikuwa anajua kwamba Adam na Hawa wataanguka, wataasi. Kwa nini akuzuie? Sasa azuieje? Ameshakupa maelekezo. Ni sawa sawa na wewe hicho chombo kikiunguza, utawalaumu watengenezaji. Na ukiunguza tu utamwita fundi, fundi atakwambia ukusoma maelekezo. Mimi nilichukua tu nikaunganisha. Kwa nini ukuona hayo maelekezo yakiwepo hapo? Niliona, lakini nikafanyaje? Nikapuuza. Ndio hiyo Waebrania anasema sisi je, tutapataje kupona? Utaponaje wakati maelekezo tayari unayo? Utaponaje wakati tayari Injili Inahubiriwa, neno la Mungu linahubiriwa, injili inayoambatana na miujiza na ishara inahubiriwa, unaendelea kusikia, lakini unapuuza. Utaponaje? Na unataka Mungu afanye nini tena? Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Maandiko yanasema, lakini mambo yote yatendeke kwa uzuri na utaratibu katika makanisa yote. Mungu atusaidie sana. Haleluya.
Amen.
Anapozungumzia utaratibu ni kuzingatia vigezo na masharti. Umeambiwa usifanye hivi, kama Adam na Hawa waliambiwa usifanye hivi, ukifanya hivi tena walipewa na matokeo. Waliambiwa kabisa ukifanya hivi utakufa hakika. Shetani akaja na hila zake akakanusha, akasema hamtakufa. Kile alichokifanya bustanini Edeni anaendelea kukifanya hata sasa. Neno la Mungu linapokuambia hivi, yeye anakuambia hapana, haitakuwa hivyo. Na kwenye Timotheo anasema Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Tunaona Hawa akajitenga na imani ya kuamini neno la Mungu, ya kutii maelekezo ya Mungu, akamsikiliza shetani, akaamini uongo wa shetani, na madhara yake ndio haya ambayo tunayapata mpaka leo. Mungu atusaidie sana. Madhara ambayo tunayapata ni kwa sababu tu ya kutofuata maelekezo ya neno la Mungu. Kwa hiyo Mungu anatoa maelekezo kwa sababu yeye anaamini katika kuzingatia vigezo na masharti, na yeye ni wa utaratibu. Mungu sio Mungu wa machafuko, ni Mungu wa utaratibu, ni muungwana. Kama wanapokuwekea, ukikuta simu, ukikuta umenunua kitu ambacho hakina, kina box lakini mle ndani hakuna maelekezo ya matumizi ya hicho kitu, basi kunakuwa na shida. Wale watu sio waungwana. Na ukiona hivyo basi hata bidhaa zao itakuwa ni ya mashaka. Lakini unaona Mungu ni muungwana, aliwapa masharti Adam na Hawa. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Lakini pia yeye, haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Haleluya.
Amen.
Lakini sababu ya yeye kutoa maelekezo, yeye ndiye muumbaji kama alivyotangulia kusema. Yeye ndiye mfinyanzi. Yeremia 18:4-6 tunasoma hivi: ndipo neno la Bwana likanijia kusema, e nyumba ya Israeli, je, siwezi mimi kuwatendea ninyi vile vile kama mfinyanzi huyu alivyotenda? Asema Bwana. Angalieni, kama udongo ulivyo katika mkono wa mfinyanzi, ndivyo mlivyo ninyi katika mkono wangu, e nyumba ya Israeli. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Yaani kwa sababu Mungu yeye ndiye muumbaji, anatujua vizuri. Alimjua vizuri Adam na Hawa, ndio maana akawapa maelekezo. Alijua vizuri udhaifu wa Petro ya kwamba atamkana, japo Petro alikuwa anakataa.
Lakini pale ilipotimia ndipo alipojua kwamba aliyekuwa anaongea naye alikuwa anamjua vizuri, na alikuwa na sababu ya kumwambia vile alivyomwambia. Lakini Mungu yeye pia alitoa maelekezo kwa sababu za usalama wa mwanadamu au ulinzi dhidi ya uharibifu wa adui. Ile Mwanzo tayari tumeona kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari ule wa pili b. Mstari wa pili, tuanzie mstari tu wa pili. Tasoma tu wote ili kueleweka, japo nimelenga kipengele B. Anasema, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya maji. Na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Kile kipengele B anasema nchi ilikuwa ukiwa, ni mstari huo huo. Anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Haleluya. Anaposema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, inaonyesha kwamba kabla ya ulimwengu tunaoishi kulikuwa na ulimwengu mwingine. Kulikuwa na ulimwengu mwingine. Na ule ulimwengu mwingine uligharikishwa kwa maji. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Kwa nini uligharikishwa? Uligharikishwa kwa sababu kulikuwa na shetani. Kabla ya mwanadamu kuumbwa kulikuwa na shetani. Kwa hiyo baada ya ule ulimwengu uliokuwepo kabla ya huu kugharikishwa, uligharikishwa wenyewe, lakini shetani ambaye alikuwa ni sababu ya ulimwengu ule kugharikishwa alikuwepo mahali fulani. Na Mungu alikuwa analijua hilo, lakini mwanadamu alikuwa hajui. Lakini Mungu alimfunulia. Mungu alimuonyesha, akampa neno la tahadhari, akampa maelekezo ya tahadhari, kwa sababu alikuwa anajua kwamba shetani aliyesababisha ulimwengu kabla ya ulimwengu huu ugharikishwe yuko mahali fulani. Na kwa sababu yuko mahali fulani, kitu ambacho Mungu alifanya ni kumpatia tu maelekezo mwanadamu ili akiyafuata lisimkute lile ambalo au lisitokee lile ambalo lilitokea kwa ule ulimwengu mwingine uliogharikishwa kabla. Kwa hiyo Mungu alifanya hivyo kwa ajili ya usalama wa mwanadamu. Mara nyingi tunapohubiriwa neno la Mungu, mara nyingi tunapopewa maelekezo na Mungu, huwa hatujui Kule mbele kitu gani kitatokea. Na kwa sababu hatujui, sisi tunachotakiwa ni kutii tu. Hatuna namna nyingine isipokuwa ni kutii tu. Ukisoma katika Biblia, utii uliwaokoa watu katika maangamizi. Utii ulimwokoa Lutu na watoto wake katika maangamizi ya Sodoma na Gomora. Kinyume chake, uasi uliwaangamiza watu wa Sodoma na Gomora. Uasi wa kutotii neno la Mungu ulimfanya mke wa Lutu asifike kule ambako alitakiwa kufika, na badala yake akageuka na kuwa nguzo ya chumvi. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo Mungu anapotoa maelekezo ana sababu, na sababu hiyo sio kwa faida yake, ni kwa faida yetu. Usalama ulikuwa wa nani? Ulikuwa ni wa Mungu? Eh? Mungu yeye yuko salama. Yeye yuko juu sana, juu ya kila kitu, yuko salama. Eh? Lakini alimpatia mwanadamu maelekezo kwa ajili ya usalama wake, kama ambavyo anafanya sasa hivi. Mungu anaendelea kufunua ujumbe kama huu, ni kwa sababu tu anataka uwe salama. Kuna mwimbaji mmoja akasema, salama kwa Yesu, kwani nani wa kufanana naye? Anasema nilikuwa mimi. Na wanasema huyu ndugu aliyeimba huu wimbo alikuwa ni mwizi tu. Kuna siku alitaka kuuawa, ameiba akakimbia, watu wakamfukuza, wakamkamata. Kwa sababu tu neema ya Mungu ikawa juu yake, kwa sababu Mungu anajua mwanzo, anajua mwisho. Mungu alikuwa anajua huyu nitakuja kumwokoa. Mwache afanye yote anayoweza kufanya, lakini kuna wakati nitamuokoa. Maandiko yanasema Mungu akamuokoa kwa namna ya kushangaza. Alikuwa anauawa. Si unaona wezi watu wanachukua petroli wanatoa hata kwenye pikipiki zilizoko pale, wanamwagia, wanampiga kiberiti, anateketea. Lakini yeye Mungu akampa neema ya kunusurika, na ndio huo wimbo anaimba. Usifikiri anaimba tu kama wale waimbaji wengine wanaoimba kama nyimbo za kidunia, lakini anaimba kile ambacho kilikuwa kimemtokea. Anasema usalama kwa Yesu, ni nani wa kufanana naye? Anasema nilikuwa mimi. Anaelezea yale maisha aliyokuwa anaishi, maisha ya kutumikishwa na shetani, maisha yasiyompendeza Mungu, lakini kwa neema ya Mungu, Mungu akamuokoa. Haleluya. Kuhusiana na dunia tunayoishi, wanasema hii dunia umbo lake ni kama duara, lakini sio ile duara ya cycle, ni duara fulani kama yai. Lakini hii dunia haijatulia. Huo mduara haujatulia, unazunguka. Unawezaje kuzunguka? Wanasema kuna muhimili ambao upo unaoifanya dunia Iendelee kuzunguka pasipo madhara yoyote tangu Mungu alipoiweka misingi ya dunia. Dunia imeendelea kuwepo pamoja na changamoto mbalimbali ambazo zinaipata dunia, lakini dunia, haleluya, jina la Bwana libarikiwe, haleluya. Kwa sababu ina muhimili mkubwa, inaendelea kuwepo hata sasa. Kwa hiyo kazi ya Mungu kweli ilikuwa ni kamilifu. Shangilia Mungu kwa sababu hiyo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na kama Mungu alifanya hivyo kwa dunia, na tumeshasema kuna maeneo makubwa mawili tu ya uumbaji ambayo Mungu alifanya. Tunaona tayari kwenye dunia aliweka muhimili. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Muhimili huo kazi yake ni kushikilia na kuimarisha mifumo yote ambayo Mungu aliifanya ya dunia. Na kama Mungu alifanya hivyo kwa dunia, unaona dunia na vitu vingine vyote Mungu alikuwa tu anatamka na inakuwa na inatokea. Lakini ilipokuja uumbaji wa mwanadamu, Mungu alifanya kitu cha kipekee, cha tofauti. Hakutamka, bali alimfinyanga yeye mwenyewe mwanadamu kwa mikono yake na akampulizia pumzi ya uhai ndani yake. Kwa hiyo unaona Mungu alifanya kitu kilicho bora zaidi kwa mwanadamu. Na kama aliweka muhimili kwenye dunia, basi pia aliweka muhimili kwa mwanadamu pia. Kwa hiyo alimpatia mwanadamu muhimili mkubwa wa kumwezesha kushinda dhidi ya chochote kitakachowekwa mbele yake au kitakachoinuka kinyume chake. Mungu alipomuumba mwanadamu, hakumuumba ashindwe na mazingira ambayo yalikuwa yanamzunguka. Hakumuumba ili ashindwe na nyoka ambaye ni kiumbe ambacho Mungu alimwambia, alimpa mamlaka ya kutawala viumbe vyote. Haleluya. Haikuwa makusudi ya Mungu. Alimpa uwezo kwa sababu kulikuwa na muhimili mkubwa ambao ungeweza kupambana na chochote ambacho kingeinuka kinyume na makusudi ya Mungu, kama ilivyotokea kwa nyoka. Na ndiposa tunapoona Adamu wa pili ambaye ni Yesu Kristo alipokuja na kuleta mabadiliko kwetu wanadamu ambao tumemwasi Mungu, Mtume Paulo anapowaandikia Warumi sura ile ya 8 mstari ule wa 37 mpaka 39 tunasoma hivi: lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti Wala uzima, wala malaika, wala wenye mamlaka, wala yaliyopo, wala yatakayokuwepo, wala wenye uwezo, wala yaliyo juu, wala yaliyo chini, wala kiumbe kingine chochote akitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kwa hiyo Yesu alipokuja, Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maandiko yanasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake, ndio wale waliaminio jina lake. Tunaona maisha ya Mtume Paulo baada ya kuamini, maisha yake yalibadilika. Naye katika maisha yake akagundua kwamba kuna muhimili ambao Adamu wa kwanza aliupoteza, hakutegemea, aliuacha. Lakini ukiwa na muhimili huo, hakuna kitu chochote kitakachokutenga na upendo wa Mungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo yale maelekezo ndio alikuwa muhimili, lakini Adam na Hawa wakaacha yale maelekezo, wakampa nafasi Ibilisi. Na maandiko yanasema, na wala msimpe nafasi Ibilisi. Lakini Mungu alimpatia Adam na Hawa maelekezo, na anaendelea kutoa maelekezo ni kwa sababu ya kutunza na kudumisha au kustawisha uumbaji wa Mungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa 31 tunasoma hivi: Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Sababu Mungu kila kitu alichokifanya kilikuwa ni chema. Lengo lake sasa amemweka huyu mwanadamu ili aweze kutunza. Ndio maana kwenye mstari ule wa 15 sura ya pili anasema Mungu baada ya kumweka Adam na Hawa katika bustani ya Edeni akamwambia, akampa maelekezo ya kuilima na kuitunza bustani ili kuendeleza kile ambacho Mungu amekifanya na kiweze kuendelea katika dunia yote, kiendelee kustawi, kufanya ule uumbaji wa Mungu uendelee kupendeza. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hizo ndio sababu ya Mungu kutoa maelekezo. Na katika Biblia kuna maelekezo ya kipekee ambayo Mungu aliyatoa, na tayari tumeshaona maelekezo ya kwanza aliyoyatoa kwa kujua kile kitakachotokea. Yaani Mungu anapotoa maelekezo huwa kuna kitu kitakachofuata baada ya yale maelekezo. Siku zote maelekezo ya Mungu yanapotolewa kuna kitu kitakachofuata. Mungu tu aweze akasema kitu alafu kusitokee jambo. Ndio maana Yesu akasema mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe, hata yote yatimie. Kwa hiyo hutakiwi kupuuza neno la Mungu. Yesu akasema haitatanguka hata nukta moja. Kwa hiyo hatupaswi kupuuza neno la Mungu lolote lile ambalo Mungu analileta kwetu. Tunaona Tayari tumeshaona maelekezo ambayo Mungu aliwapatia Adamu na Hawa yalikuwa yamewaelekeza jinsi ya kuishi Edeni. Na tunaona maelekezo hayo sasa, baada tu ya Adamu na Hawa kupatiwa hayo maelekezo, sura ile ya pili wamepatiwa maelekezo, lakini sura ya tatu kukafuatiwa na tukio kubwa la uasi wa mwanadamu, anguko la mwanadamu. Kwa hiyo pale ambapo waliacha neno la Mungu, kilichofuata ni